Hawa marafiki ambao tunafuatana nao, sio kila mtu ni rafiki. Kuna wengine hapa ni maadui zetu. Na leo ndugu zangu, ukitaka kumjua mtu, haina haja ya kumwekea makachero wamchunguze, wala kumwekea ma CCTV za kamera, haina haja hiyo. Wewe muangalie tu rafiki yake ni nani huyu, basi inatosha wewe kumjua huyu ni mtu aina gani. Haiwezekani leo wewe unadai ni mtu mwema na marafiki zako ni wavuta bangi, marastafari, walaji miraa, wanaokesha kwenye disco, ni watu wabaya ambaye hawana maana yote. Bila shaka wewe ni mtu mbaya vile vile. Na wallahi leo muulize mtu yoyote, hao ambaye wamefitinika na uraibu mbalimbali, imekuwaje aliingia kwenye fitna hii? Muulize mlevi alianza kulewa vipi? Mtafuna miraa alianza kutafuna vipi miraa? Anayekwenda disco alianza vipi kwenda disco na maovu mengine? Muulize mlevi alianzaje kunywa pombe, atakwambia ni rafiki yangu na alinipa glasi. Muulize mtafuna miraa alianza vipi kutafuna miraa, atakwambia bwana ni rafiki yangu ndo alinipiga start. Muulize hivyo hivyo mwenye tabia mbalimbali. Kwa hivyo chunga sana unayefuatana naye, kwa sababu mtu anaposuhubiana na mtu, unapokuwa rafiki ya mtu, unaathirika na tabia yake. Ukifuatana na watu wenye kuswali, wewe pia utaswali. Ukifuatana na watu wema, wewe pia utakuwa mtu mwema. Ukifuatana na watu ambao wanazungumza mambo ya kheri, wewe pia utakuwa unazungumza mambo ya kheri. Lakini ukifuatana na watu waovu, wewe pia utakuwa muovu. Vipi wewe mwanamke wa Kiislamu leo unavaa hijabu ya kisheria, unavaa niqab, unavaa hijab, jilbab, alafu unatembea na mtu rafiki yako mkubwa ni mwanamke ambaye amevaa jeans, amevaa miniskirt. Unatafuta nini kwake yeye huyu? Huyu si mtu wa kuwa naye kila wakati. Labda unamfuatia kwa kipindi maalum kwa sababu ya kumfanyia dawa na kumpa nasaha. Baada ya hapo, kaa mbali na watu kama hawa, kwa sababu watakuja kukuathiri wewe, watakuathiri na mwisho wake utafata njia zao. Wangapi wangapi ndugu zangu walikuwa ni watu wema wakaja kupotezwa na marafiki zao? Wangapi tunawajua katika mji wetu wa Nairobi hii na miji mbalimbali, watu walikuwa ni watu wa salihina, watu wema, mashallah, msikitini hatoki, tabia yake nzuri, Qur'ani haachi kusoma, anafunga saumu za sunna, lakini toka aliposhikana na marafiki wabaya, basi akapata kuathirika na tabia zao na akawa kama wao.